Wanadamu siku zote huwa tunapenda raha sana na hatutegemei karaha ya aina yoyote ile. Dhiki si jambo ambalo linapendwa na binadamu, lakini ikitokea dhiki imekuandama katika maisha yako, elewa kwamba ni muda mfupi ambao Mola wako anakujaribu, ima utafaulu ama utafeli. Katika mwaka mzima chukulia basi, Mungu akikupa mtihani kwa siku zake 5 tu, binadamu unalalama na kuanza kukufuru. Si jambo ambalo ni sahihi. Kama Mwenyezi Mungu amekunyima mali, tizama afya ambayo Mungu amekupa. Matajiri wangapi hivi sasa wako vitandani na wamekusanyiwa kila aina ya mashine kwa ajili ya kupigania uhai wao, lakini wewe uko mtaani unatembea. Elewa kwamba katika hali kama hiyo, basi tajiri anatamani umaskini wako, ila yeye akiwekewa oksijeni katika mdomo wake na kuingia katika mwili wake, ni fedha nyingi zinamtoka. Hewa hii wewe unapewa bure. Mshukuru Mola wako katika kila hatua. Mshukuru Mola wako katika lile ambalo alokujaalia ukawa nalo. Usimkufuru kwa sababu hali ulionayo wewe kuna ambao wanaipigania wawe nayo. Ni hali ya afya tu. Usitizame mali, fedha, watoto, vyote hivyo si kitu kama afya yako ni mgogoro. Vyote hivyo si kitu kama afya yako ni mtihani. Thamini pale ulipo, pendelea kuwa na shukurani kwa Mola wako kila baada ya dakika, kwa sababu kila mmoja anatamani awe na afya nzuri ile ambayo wewe unayo. Hata kama unazongwa na maradhi, elewa kwamba kuna wanaozongwa na maradhi kuliko wewe. Kuna ambao wameparalyze mwili mzima, hata ampitie mdudu juu yake hahisi chochote. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa afya ambayo ulotupa, ingawa kuna maradhi ambayo umetupa. Ya Rabbi, tuvue maradhi haya.